Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Dr. Bilinith Mahenge ametoa kauli hiyo jijini Dodoma muda mfupi mara baada ya kupokea taarifa za wahalifu na wahamiaji haramu kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi Gilles Muroto, ambapo amesema mara baada ya zoezi la vitambulisho vya taifa kukamilika, kila raia atakayeingia jijini Dodoma lazima awe na kitambulisho chake, kwani baadhi ya watu wanaingia jijini hapa kwa ajili ya kufanya uhalifu.
Tutataka kila atakayekuwa na kitambulisho atembee nacho, ndio utambulisho wake. Tutakuhoji kwa kitambulisho chako, ukiwa nacho tutajua uko wapi, unafanya shughuli gani. Na ni practice ya dunia nzima, unapokwenda mahala popote lazima uwe na utambulisho wako. Bila kitambulisho huwezi kwenda mahala popote pale. Na ni vizuri kila anayekuwa na taarifa za mtu ambaye hamfahamu au ana wasiwasi naye atoe taarifa katika vyombo husika ili aweze kufanyiwa kazi. Kwa sababu hatuwezi kuwa na Dodoma ambao tunataka iwe Dodoma jiji la kazi, tunataka liwe jiji ambalo linavutia, tunataka liwe jiji ambalo litashindana katika ushindani wa uwekezaji kama hakutakuwa na usalama wa raia wanaoishi hapa na mali zao.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilles Muroto, licha ya kukamata askari feki wa usalama barabarani, pia amebainisha makundi mbalimbali ya wahalifu wakiwemo wahamiaji haramu wawili raia wa Ethiopia ambao wameingia nchini kinyume cha sheria.
Ni sisi ni traffic tusiovaa nguo, tunakamata bodaboda. Nyanyua uso. Mtu mnene, afya nzuri, lakini mhalifu. Nasikia? Ili tumbo brother ufanye kazi. Usishibishe tumbo kwa kuiba. Umeelewa? Kazi za ujanja hakuna. Umeelewa wewe? Wacha kurudi. Tuna watu wanaojifanya polisi fake, wanakwenda wanakamata bodaboda, wanachukua fedha zao, wakijifanya kama wanataka kuwapeleka polisi, wanapewa hela kidogo, wanaminya. Lakini pia tuna kundi la wahamiaji haramu. Tunao vijana karibu wawili wamekamatwa ni wahamiaji haramu kutoka Ethiopia. Tunao hapa. Na la mwisho mnaona gari ile. Ile gari imeiba mzigo Mwanza. Mzigo ulikuwa mwenye aliyekuwa anapelekewa mzigo anasemekana alikuwa Kagera, na baada ya Kagera ulikuwa unapelekwa Dar es Salaam. Mle mmekuta na ndoo mbalimbali za rangi ambayo thamani yake ni kama milioni 32.
Mara baada ya kutolewa kwa agizo hilo la mkuu wa mkoa, Azam News imezungumza na wakazi mbalimbali wa jiji la Dodoma, ambapo pia wametoa maoni yao kuhusu agizo hilo.
Lakini pia naona kuna shida kidogo kwenye swala hilo hilo la NIDA. Shida ambayo inajitokeza ni kwamba watu wanachukuliwa details, wanapigwa picha kwa ajili ya andalio ya iko kitambulisho cha NIDA, lakini zoezi hilo linachukua muda mrefu mno. Kwa hiyo mapendekezo yangu atumie busara kubwa tu, ikiwemo kwamba kitambulisho mbadala kiwe pia cha mpiga kura kwa ule ambaye atasadikika kaingia mkoa wa Dodoma.
Hapa katikati naona kutakuwa na tabu sana, kwa sababu mtu utamkamata ni Mtanzania, lakini sasa kapoteza hivyo vitu vyote, kitambulisho cha mpiga kura pamoja na uraia. Sijui inakuwaje kama mtu atakuwa kapoteza alafu unamwambia vitambulisho.
Hayo yote yamejiri mara baada ya jeshi la polisi hapa jijini Dodoma kuendeleza msako wake wa kukamata wahalifu mbalimbali, ambapo limebaini kuwepo kwa askari wawili wa usalama barabarani ambao ni feki, lakini pia wahamiaji haramu wawili kutoka nchini Ethiopia na makundi mbalimbali ya wahalifu wanaojihusisha na uvunjaji katika majumba ya watu. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.